Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya kesho, Yanga wakiwa wapo nyumbani wakikaribisha Simba. Tayari klabu ya Yanga imeweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao kila shabiki anashikilia moyo wake, japo moyo hauwezi ukaanguka, lakini ndio hivyo, atakuwa akiushikilia kwa dakika 90. Aione tu timu yake inaondoka ikipata ushindi, basi itakuwa ni furaha. Upande wa wachezaji ambao watakosekana, hii hapa ndio orodha rasmi ambayo klabu ya Yanga imeweka wazi. Upande wa beki Paul Godfrey, kocha Nasreddine Nabi licha ya kupewa kadi nyekundu na kutohusika bench kwenye mchezo huo, lakini kwenye upande wa kikosi ni lazima apange yeye mwenyewe kwa sababu ndiye kocha mkuu. Paul Godfrey atakosekana kwenye mchezo huo kwa sababu hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia beki David Bryson naye atakosekana kwenye mchezo huo, hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia taarifa ni kwamba ana majeraha huyu. Upande wa Abdalla Shaibu Ninja, licha ya kurejea kikosini lakini bado hajawafiti moja kwa moja. Upande wa kocha Nasreddine Nabi hajaweza kumuweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Zawadi Mauya naye ni asilimia 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo huo kutokana bado hajawekwa pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika, lakini pia kuna uwezekano akarejeshwa kikosini. Lakini pia bwana mdogo Dennis Nkane naye hayupo kwenye kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho wa dabi ya Kariakoo Yanga na Simba. Lakini pia naona hapa kuna jina la Dickson Ambundo naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Dickson Ambundo pia tunafahamu bora wake, lakini bado moja kwa moja hajafiti kwamba moja aingie kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini pia hajawekwa kwenye orodha. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Yusuf Athumani, naye pia hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho wa dabi ya Kariakoo. Ya maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Nimekutajia hapa orodha Paul Godfrey, David Bryson, Abdalla Shaibu Ninja, Zawadi Mauya, Dennis Nkane, Dickson Ambundo pamoja na Yusufu Asumani. Hao ndio wachezaji ambao moja kwa moja hawajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa Deus Kaseke naye pia ni 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo huo, pamoja na Crispin Ngushi naye pia ni 50 kwa 50 kutokana na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Na hao ndio wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao itafanya Yanga kutocheza vizuri? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.